Katika mada yetu ya leo ambapo kwa tunazungumzia swala kwamba vipi kuna ugumu wa mtu kuachwa na kukubali kwamba na kukubali kuachika. Labda nitakwenda haraka haraka kabla nimkaribishe Bi Msafwari na Miriam Mgomba. Kuna jumbe moja nitaanza nayo kwako Bi Msafwari. Moja anasema sababu ya kutokubali matokeo ni kuwa maisha ya nje sio rahisi, hasa ukiwa na watoto kwa mume, maana huwezi kujua mwanamke atakayeolewa ataishi vipi na watoto wako. Ni Ibtisam kutoka kaunti ya Kilifi. Unamwambiaje Ibtisam, Bi Msafwari?
Namwambia kwamba ndio hapo kila wakati ninapoambia watu watunze na watu mtu achunge ile kuambiana kwamba toka toka. Watu wanapoambia na toka toka, mtu huona kama ni jambo la haraka la rahisi, ama mwanamke anaposema nitatoka nitaenda, huwa wanaona ni rahisi, lakini kule nje si rahisi. Kwa hivyo namwambia ni kweli siku si rahisi. Kwa hivyo akimwona mwenzake mwingine ambaye ataka kutoka, amwambie atulie, manake nje hakuko sawa. Na pia kama anaona kama kuna njia anaweza akarekebisha, wakaombana msamaha, ni sawa, manake kuna nafasi ya pili watu hupeana, na pia katika ndoa kuna msamaha, watu husameheana.
Na Miriam, kuna mmoja pia ameleta jumbe hapa, anaitwa Edwin Kipkoriri kutoka kaunti ya Nandi huko Mosoriot. Anasema, Rashid, unapokumbuka mambo uliomfanyia mpenzi wako hapo awali, lazima zile fikra zinakujia. Kwa hiyo ni ima utataka tena, na kama huwezi kupata lazima utaboronga kwa njia moja au nyingine. Unalizungumziaje hilo Miriam?
Anachokisema ni kweli, lakini wakati mwingine unapaswa kuruhusu akili yako ikubaliane na matokeo, japokuwa si rahisi. Kwa sababu gani? Alichokizungumza yeye, unajua Rashidi, maisha ya watu yako aina tatu. Aina ya kwanza ni mwanaume ama mwanamke aliyeamua kusacrifice kwamba sitaki kuwa na mwanaume mwingine yoyote, sitaki kuwa na mwanamke mwingine yoyote zaidi ya huyu niliyekuwa naye. Na akiamua hivyo, ukumbuke ule ni kama mti ambao unatakiwa umwagiliwe, ni mwanamke ama ni mwanaume. Leo unapomwambia sikutaki, unaweza ukamchanganya kiasi kikubwa sana, ndipo mtu hawezi kukubaliana na matokeo ambayo utakayomwambia. Ndio inafika hatua inapelekea mtu anaamua kujiua, kwa sababu anakuona, atakusikia na mtakutana kwa kupitia mazingira tofauti. Lakini kuna mtu wa pili, huyu inawezekana ni mwanaume ama ni mwanamke, lakini mwanamke akawa na hulka ya uhuni ama mwanaume akawa na hulka ya uhuni, ila bado anampenda Rashidi. Atafanya fujo zote, lakini moyo wake uko kwa Rashidi. Atafanya fujo zote, moyo wake uko kwa Mariamu. Sasa huyu Mariamu akimwambia sikutaki, anaweza akachanganyikiwa kabisa, lakini kitakachopelekea pale sikutaki, lazima ajitathmini kwamba huyu kaniambia nitaki kwa sababu gani? Mimi ni mwanadamu, nimechoka na tabia zako, na Rashidi wewe ni mwanadamu, utachoka na tabia zake, utamwambia sikutaki. Lakini kuna mtu wa tatu tunayemzungumzia hapa, mwanamke ama mwanaume. Mwanamke ama mwanaume anaweza ameingia kwenye swala la kimapenzi, lakini mmojawapo hayuko, mmoja ndio yupo. Rashidi na mtazamaji, hakuna kitu kinachouma katika mapenzi kama kumwambia mtu sikutaki, angali bado anakupenda. Ili kuepukana na haya yote yasitokee, ndipo napokuja neno yani, ukiachwa achika, lakini huyu atakuachaje? Lazima uangalie sababu ambayo unataka kumwacha. Kama alivyosema Bi Msafwari, una uwezo wa kukaa naye chini na kumweleza sababu ninayokuacha ni moja, ni mbili, ni tatu, ili aweze kujirekebisha. Kwa sababu kuna mtu anasema huyu nimeamua kuwa naye. Ukija kumwacha mtu wa namna hiyo, anaathirika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia huyu anayeachwa anapaswa kuangalia kwamba leo huyu mtu hakutaki, kashaamua kuanzisha na hana sababu yoyote, lazima maisha yaendelee, tukubali tukatae. Lakini maisha haya yataendeleaje? Ni lazima ukae chini ujitathmini.
Naam.
Wapi unapopakosea, ili isitokee neno la kuambiwa sikutaki.
Naam, na ni hoja nzuri, na kuna mmoja hapa kama anavyozungumza Miriam, kuna mmoja amekuja na hoja Bi Msafwari hapa ambaye anasema kwamba Umeweza kumsomesha mwanamke, umetumia pesa, mali kumsomesha, kumtibu na kila kitu, alafu akija akifaulu maishani anakuacha. Unakubalije mtu kama huyo aweze kukuacha? Unalizungumziaje hilo, Bi Msafwari?
Sasa pale anasema kwamba unakubaleje mtu kukuacha? Unajua hata haya mambo ya kusema kwamba unasomesha mtu si rahisi. Wakati unapompeleka pale kwenda kusoma, ndio pale anapatana na wengine. Wengi wale wamesomesha waliachwa, wao wakaenda wakapata hawa learned friends wenzi wao na wakaenda. Kwa hivyo tulizungumza siku moja tukawaambia kama ni kusomesha, ukiona kwamba kuna kitu kitakusumbua, acha asomeshwe na mzazi wake. Manake wengi wale ambao wanasaidiwa baadaye unakuta kwamba mtu anapata mume mwingine, alafu unakuta anakuja kusahau pale alipotoka. Lakini ningependa kuwakumbusha pia yule ambaye anasema kwamba alisomesha na huyu ameondoka, atamwachaje? Mapenzi hayalazimishwi. Kama kwamba yule mwanamke mapenzi yake yametoka kwa huyu bwana, haitawezekana. Hata akimlazimisha kuishi naye haiwezekani, manake mapenzi ni mapenzi. Kwa hivyo ni atafute yule ambaye anampenda. Na huyu mwanamke kama ana akili aelewe atarudisha vipi pesa za huyu bwana. Manake ninataka kukuambia kile unachokifanya kibaya kwa mwenzako hapa duniani, malipo ni hapa hapa. Kwa hivyo kama unaona labda ulipata sana ama uko vizuri sana, tena waweza kuja kushtukia kesho ukaja kumlilia huyo huyo ambaye alikusomesha na ambaye umemwona hafai kwa sasa.
Na Miriam, nitakupa kama sekunde 30 na kuna swali moja nataka unijibu kama ndio au la, maanake muda haunasi. Je, mtu aliyependa kwa moyo wake wote, na unaambia ukipenda mtu lazima uwe na wivu, je, unaweza achwa ukaachika?
Si rahisi.
Seme kitu anasema sio rahisi. Nafikiri tutakuja kuchukulia mjadala kuanzia hapo na kuendelea kwamba ukimwona mtu amekubali matokeo inamaanisha labda hakupenda kisawasawa, lakini ambaye anakataa kukubali matokeo basi jua alipenda na moyo wake wote. Mtazamaji, ashakumsema tu tunaendelea, lakini muda umeenda matiti mno. Tukutane Jumamosi ijayo. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.